Yes, katika mwendelezo wa ripoti kuhusiana na mzozo uliopo Mashariki ya Kati, na hapa ni kutoka Israel na Palestina. Taarifa iliyopo ni kwamba vikosi vya Israel IDF vimefanya mashambulizi mbalimbali siku ya Jumapili Novemba 17, 2024 eneo la Gaza nchini Palestina na kusababisha vifo vya watu 111 nchini humo. Kufuatia hatua hiyo, Papa Francis ameomba uchunguzi wa mauaji ya kimbali ufanyike nchini humo ili kubaini athari za mashambulizi ya Israel kwa Palestina na Lebanon. Miongoni mwa mashambulizi yaliyoacha maumivu kwa raia ni lile lililopigwa na kusababisha vifo vya watoto 10 na wengine 20 kujeruhiwa katika shule ya Umoja wa Mataifa ya Abu Assi katika kambi ya wakimbizi ya Shati nchini humo. Shule hiyo ni makao ya maelfu ya watoto na wanawake waliokimbia makazi yao kaskazini mwa Gaza, ikiwemo eneo la Beit Lahiya, Beit Hanoon na Jabalia kufuatia mashambulizi mfululizo ya Israel na amri mbalimbali za kutakiwa kuondoka katika makazi yao kutoka kwa Israel kwa madai ya kuendeshwa kwa operesheni za kijeshi za IDF nchini humo. Wakati huo huo, Aljazeera imeripoti kuwa Israeli imeendelea kupeleka mashambulizi mfululizo eneo la Beit Lahiya nchini Palestina kwa kipindi cha siku 40. Eneo la Gaza limekuwa chini ya mashambulizi ya mfululizo lisiloingilika bila chakula, maji, dawa na misaada ya kibinadamu. Miongoni mwa mashambulizi mengine yaliyofanywa na Israel pia ni pamoja na lililolenga barbershop na kuua wanafamilia watano huko Khan Yunis nchini Palestina. Mashambulizi hayo ni mwendelezo wa urushaji wa makombora kwa kutumia silaha za masafa marefu na mafupi, ikiwemo vifaru, hususan wakati huu ambao misaada ya kibinadamu imeanza kukoma eneo la Gaza nchini humo. Wakati Israeli ikiendeleza mashambulizi hayo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mkutano wa Umoja wa Mataifa 20 yenye nguvu ulimwenguni maarufu kama G20 unaotarajiwa kufanyika Rio de Janeiro nchini Brazili, ameomba kusitishwa kwa mapigano hayo. Mkutano huo wa 20 wa G20 unatarajiwa kuanza leo Jumatatu ya Novemba 18, 2024 nchini humo, na miongoni mwa waalikwa katika mkutano huo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kupitia ujumbe wake, Guterres amesema namnukuu, "Kwenye mzozo wa Mashariki ya Kati hatuwezi kuwa na upendeleo. Tunatakiwa kutumia sheria na taratibu zetu kila mahali. Tunapaswa kufuata mkataba wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa ulioridhiwa na nchi zote wanachama. Tunahitaji amani na amani ndiyo tunahitaji kwa kuzingatia matakwa ya pande zote mbili. Tunahitaji amani inayozingatia haki za raia wa Palestina na Israel kuwa na taifa na mataifa yote mawili yaishi kwa amani. Wakati huo huo, tunapaswa kuonyesha madhara ya wazi yanayosababishwa na vita hiyo. Tunalaani kila mmoja wetu kuhusiana na mashambulizi ya Hamas kwa Israel kuwa hayapaswi kutumika kuwaadhibu Wapalestina wote. Kusitishwa kwa mapigano na kuachiwa kwa watu wanaoshikiliwa mateka ndiyo njia pekee ya kumaliza mauaji hayo. Hadi sasa mashambulizi ya Israeli nchini Palestina yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 43,846 na zaidi ya 103,740 wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita hiyo Oktoba 7, 2023. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, watu wanaokadiriwa kufikia 1,139 wameuawa kwa wakati mmoja nchini Israel katika shambulizi la kushtukiza la Hamas, huku zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa mwendelezo wa vita hiyo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.